Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022, ikiwa ni mwaka C wa kanisa. Na anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa ijulikanayo kama Agape Center. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 37 aya ya kwanza hadi ya 14, na Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi 40. Na sasa tusikilize somo la Injili. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatoa, naweza kutumia neno hili, ufupisho, summary. Summary ya mafundisho yake yote, summary ya utume wake wote, summary ya yale yote ambayo ya maisha yetu ya Kikristo yanaunganishwa katika amri hii moja ambayo mwisho anasema ndipo hutegemea Torati na manabii. Sheria, taratibu na mafundisho yote yanategemea amri hii ambayo imegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza ambayo ni ile ya kumpenda Mungu kwa akili yako yote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na sehemu ya pili ni ile ya kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Na huu ndio utimilifu na ndio ukamilifu wa Torati na manabii. Sheria, taratibu na mafundisho yote yanategemea amri hiyo, na hapo ndipo ambako msingi wa imani yetu na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo umelalia hapo. Hii amri kuu ya mapendo ni maelezo sahihi pia ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndiyo alama kuu ya wokovu wetu na ukombozi wetu, na ambayo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo aliyotumia katika kutukomboa. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ili uweze kuishi vema amri hiyo, na usipoweza kuishi vema amri hiyo, mambo mengine kama alivyosema Torati na manabii, mafundisho na taratibu nyingine zote, mafundisho na amri na sheria havitakuwa na maana katika maisha yako ikiwa hutaweza kuishi hii amri. Unaweza ukasikia vitu vingi, ukaelewa vitu vingi, ukafundishwa vitu vingi, lakini bila kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako, haya mambo mengine yote hayana maana. Kwa sababu huwezi ukasema unampenda tu Mungu wakati umpendi jirani yako. Na ili umpende Mungu sawasawa, lazima umpende jirani yako ambaye ndiye unayeunganika naye ili uweze kupata muunganiko mzuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo haya ya leo, amri hii kuu ya mapendo katika sehemu hizi mbili, ni msingi wa maisha ya mimi na wewe. Na haya ndio maisha yetu ya kila siku. Tujifunze kuishi upendo wa kweli. Tujifunze kuishi uhalisia wa maisha. Ukitaka kumpenda Mungu, mpende kwanza jirani yako, ndipo utasema kwamba unampenda Mungu. Ukitaka Mungu akupende zaidi, mpende kwanza jirani yako pia. Lakini vile vile ukitaka upokee kutoka kwa Mungu baraka na neema na kila kitu chochote, kwanza jitahidi kuwa na mahusiano mazuri na kumpenda zaidi jirani yako, na hapo ndipo utakapoweza kupokea baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila ya kumpenda jirani yako huwezi kupokea vizuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kizuizi hapa ambacho kinazuia yale yanayoshuka kutoka juu usiyapate. Kwa hiyo amri kuu ya mapendo ni tafsiri ya maisha yetu ya kila siku, ambayo ndio tunayopaswa kuyaishi mimi na wewe, kwa kuwa waaminifu na kwa kutenda kwa kadiri ya amri na mafundisho ambako anavyosema Torati yote na manabii hutegemea hapo. Maanake msimamo wa mafundisho yote, maelekezo yote na amri zote hutegemea amri hii. Na ili uweze kuyaishi hayo yote, mafundisho yote, taratibu zote, amri zote, maadili yote na kila kitu chochote, ishi amri kuu ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda na jirani yako. Mungu akubariki.